Sasa imetimia saa 5:03 saa za Afrika Mashariki. Natumai kwamba Ijumaa yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka kaunti tofauti humu nchini, na pia katika sehemu yetu ya pili tutaingia kwenye mazungumzo ambapo hii leo tunajadili maswala kuhusiana na afya na hususan kuondolewa kwa ufadhili na baadhi ya mataifa ya ughaibuni. Je, hali hiyo inaathiri vipi huduma za afya humu nchini, ikizingatiwa kwamba Wizara ya Afya hususan huduma tofauti za afya zinategemea ufadhili kutoka mataifa ya kigeni. Je, hali ikoje haswa humu nchini na pia katika mataifa mengine barani Afrika? Karibu mtazamaji. Tunaanza taarifa zetu moja kwa moja katika mahakama ya Milimani ambapo kesi inaendelea kuhusiana na matekwa watatu wa eneo la Mlolongo. Tuvuke moja kwa moja hadi katika mahakama ya Milimani tufuatilie matukio mbashara.
And rejoinder.
Samahani mtazamaji kwa hilo, picha zimeganda, lakini tutakuwa tunarejea kule baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, maiti za vijana wawili kati ya watatu walioripotiwa kutekwa nyara katika eneo la Mlolongo ilitambuliwa hapo jana na jamaa zao katika makafani ya City. Tukio hili lilijiri siku moja ambayo ama siku ambayo Inspector General wa polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin walijiwasilisha mahakamani baada ya vuta nikuvute ili kutoa taarifa ya waliko vijana hao watatu ama ni nani aliyewateka nyara. Familia za wawili hao ziliambia KTN kwamba wanajiuzulu ama wanajiuliza ni kwa nini miili ya wapendwa wao ilipatikana siku ambayo Kanja na Amin walifika mahakamani. Fred Kagonye alikuwa mahakamani hapo jana na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku ambayo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin walijiwasilisha mbele ya Jaji Chacha Mwita ili kutoa maelezo zaidi ya waliko vijana watatu wa Mlolongo waliopotea mwaka jana. Baada ya kuripotiwa kutekwa nyara, familia mbili zilitambua miili ya wapendwa wao katika makafani ya City. Familia ya Justus Mutumwa kupitia ndugu yake Duncan Chalo ilisema kuwa walipata ripoti Jumatano kutoka kwa chifu kwa ya kwamba DCI wameutambua mwili wake kutumia alama za vidole.
Ripoti imetoka jana kwamba tukuje tuangalie mwili, lakini ushago ishatoka, fingerprints zimechukuliwa na ID mali ilikuwa imetoka, so ripoti ilifika ushago kabla ifike Nairobi.
Familia ya Martin Mwau pia iliutambua mwili wa mpendwa wao uliokuwa umeandikishwa kwa jina lake.
Shall be the truth, the whole truth, nothing but the
Shall be the truth, the whole truth.
Haya yanajiri baada ya Kanja na Amin kufika kotini kusema kuwa hawana habari ya waliko wawili hao au ni nani aliyewateka nyara.
We have none of the subject. I want to confirm before this court that we have none.
We cannot prefer any charges against them in view of the fact that they are not under our custody.
Paul Wachira ambaye ni naibu mkuu wa upelelezi DCI alikana kuwa Mutumwa Mwau na Kalani Mwema walitiwa mbaroni na polisi. Kutambulika kwa miili hiyo kumeibua maswali mengi bila majibu, moja ikiwa ni vipi ikawa sadfa siku ya Kanja na Amin kufika kotini kueleza waliko.
Police gave misleading information that they were on their way to Kitui, but the body was found in the river around Ruai a day after disappearance.
The responsibility is still with the National Police Service. It is up to you to tell us what is going on in this country. Do you have control of what is happening? If it's not you who is abducting these Kenyans, then who is abducting Kenyans?
Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, siku chache baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kutaja kaunti ya Migori kuwa miongoni mwa kaunti zinazochunguzwa, gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko amepuuzilia mbali ripoti hiyo akisema kuwa serikali yake inaendelea na uchunguzi wake. Gavana Ayacko alisisitiza kuwa mamlaka ya EACC ni kuchunguza, kuzuia na kutoa elimu kwa umma ili kukabiliana na ufisadi. Kaunti ya Migori ni miongoni mwa serikali 11 za kaunti zinazochunguzwa na EACC kuhusu kima cha shilingi bilioni 6.3. Hata hivyo, Gavana Ochilo Ayacko alifafanua kuwa kutajwa katika uchunguzi hakumaanishi kuwa pesa zimeibiwa au kwamba watu binafsi wanachunguzwa moja kwa moja.
I see a few people trying to raise a storm in a teacup. So EACC is mandated by law to carry out investigations. Their work is to investigate. Their work is to prevent and also educate people on issues that will empower them not to participate or encourage corrupt practices. They investigate the usage of public funds, the usage of public institutions. So something out there that investigations are going on certain issues has given some people the temerity or the courage to claim that funds have been lost now. These investigations are regular things. They are always within the mandate of EACC. Even where we sit here, you could have a complaint and take it to the police, and the police will report that it's under investigation.
Serikali ya kaunti ya Turkana kupitia wizara ya barabara imeanza kuelekeza kingo za mto Tarach katika kijiji cha Lokangai ambao umekuwa tishio kwa wakazi wakati wa msimu wa mvua. Wakazi hao walidai kuwa mto huo umesababisha vifo vya watu kadhaa wa eneo hilo pamoja na mifugo wao kila wakati mvua inaponyesha. Kulingana na afisa mkuu wa barabara Mark Achila, kaunti ya Turkana imejitolea kubadilisha mwelekeo wa mto Tarach ili kuokoa maisha ya watu wanaoishi katika kijiji cha Lokangai. Mamlaka katika serikali ya kaunti ya Turkana inatoa wito kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo yanahudumu katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma kuunga mkono serikali ya kaunti hiyo ya Turkana ili kuhakikisha mto huo hautahatarisha maisha ya wakimbizi. Mto wa Tarach ambao ni mto wa msimu pia ni tishio kwa wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Kakuma, kwani unapita mita chache kutoka kambi hiyo ya wakimbizi.
8 kilometers. And downstream, we expect to do more too. As you heard from the community, it needed us to do up to the 3 shoulders down there. That's around 2 kilometers. That will be around 10 kilometers. All works will be around 10 kilometers. This will save the village of Lokangai, which has been this river has been a problem to them for all this time.
The county government responded to the village because it was really necessary. It could not be easy to start doing a school 5 kilometers away from here or even the dispensary. So the county government responded, and this project was initiated by the county government through the governor and by the Ministry of Roads, specifically the Department of Roads and Transport.
Mimi ni mkaji wa Lokangai ambaye sasa yale sisi tunataka kuongea kwa hii laga ambaye serikali ametufanyia mazuri.
Imefinyana sana.
Wakati tulikuwa tunakaa hapo ndani ya center, lakini laga ilikuja mpaka ilituharasisha sisi kabisa na mafuriko.
Bado tukiendelea mtazamaji, katibu katika Wizara ya Elimu, idara ya elimu ya kiufundi yani TVET, Daktari Esther Muoria ametoa onyo kali kuhusiana na ubora wa mafunzo katika taasisi za TVET na kutahadharisha kuwa vyeti vinaweza kurudishwa iwapo wanafunzi hawatapata mafunzo ya kutosha. Akizungumza katika chuo kikuu cha kitaifa cha Mawego kilichoko katika kaunti ya Homa Bay wakati wa uzinduzi rasmi wa warsha ya ufugaji wa samaki na Uvuvi, Daktari Mworia alisisitiza kujitolea kwa serikali kudumisha viwango vya juu vya mafunzo ya kiufundi. Daktari Mworia alisisitiza kujitolea kwake kuacha athari za kutosha ama kuimarisha sekta ya TVET kwa kuhakikisha kwamba mahafali wamepewa ujuzi unaohitajika ili kuchangia ipasavyo kwa uchumi wa taifa.
Young people to safely go anywhere in this world to go and work and come back. All those, what are those things they sign? Contracts are 2-3 years, and they'll be reskilled and upskilled, and they come back to handhold this country to develop to the next level of development.
In our community, fishing has been done as very conventionally. But with this facility around, we want the community to see fishing as another career. But most of us are seeing it as just something to do for peasantry. But we want people to develop because you see, most of the fishing in our country, you find that in our community, it is the men that are going to the lake to bring fish. But we want it to be seen as a career that anybody can be able to do.
Bado tukisalia kwenye sekta ya elimu, huku masomo ya muhula wa kwanza mwaka huu yakiwa yanaendelea, wasimamizi wa shule binafsi humu nchini wameeleza wasiwasi wao kuhusu kucheleweshwa kwa usajili wa watahiniwa wa gredi ya 9, wakisema kuwa huenda kucheleweshwa huko kukaathiri masomo ya wanafunzi shuleni. Wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuzindua usajili huo ili kuwapa watahiniwa muda wa kutosha wa kujiandaa kufanya mtihani wa gredi ya 9.
So far on preparedness of private school, I can say that we are great because we find in Makanini, right now we have all the textbooks required for grade 9. That is the 9 textbooks in the ratio of 1:1. And our major challenge is only on registration of candidates because the portal is yet to be established. And we find that in senior school, that's where they have the career pathways. Therefore, we request the government to ensure that this exercise is completed very early so that by maybe March, we can even have career guidance so that these learners can really choose where the best school, where according to their pathways.
Kwingineko, makundi mbalimbali ya mazingira yameendeleza hamasa ya kuelimisha jamii kuhusu faida za wanyamapori na faida za utunzaji wa misitu. Zaidi ya wanafunzi 2,000 wanachama wa Wildlife Clubs of Kenya Pwani wameshiriki matembezi, upanzi wa miche na ukusanyaji wa taka. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na kikundi cha Wildlife Clubs of Kenya tawi la Pwani kimeendeleza juhudi zake za kuhamasisha jamii dhidi ya athari za uharibifu wa mazingira kwa kufanya matembezi na vile vile pia upandaji wa miti na pia ufanyaji usafi katika maeneo machafu. Na sasa tutapata fursa ya kusikia kauli za baadhi tu ya watoto ambao ni wanachama wa Wildlife Clubs of Kenya, vile vile pia viongozi kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira.
Tumejifunza kuwa mtu akitunza mazingira yake na akiyalinda kuna benefits ambayo anapata. Kwa mfano leo tumepata kujionea, yani incidents zenye zinatokea baada ya mtu ashakata miti ni ile kutakuwa na kiangazi for a long period of time ambao kutakosekana mvua. Kukosekana kwa mvua itafanya hii place, hata hii place yetu yenye tunaishi sasa hii Ganze sub county hakuna mvua kwa sababu watu wamekata miti sana. Sasa hiyo kukata miti inafanya chakula ipungue, the production of food inapungua, watu hawawezi kuproduce food cause bila mvua hakuna kuproduce food. Ukipanda mimea na hakuna mvua, si itakufa.
And poaching animals is also bad because tourists, when they come to our country, they always get the environment is good because of the animals, and they always pay a revenue so that the country can benefit from that. And conserving the environment, we can get a lot of beneficial because animals can get a place to stay, and we can also get fresh air. Water will be available throughout.
And when you just combine all the teams that are dealing with wildlife members, we can get something that is beneficial to our country.
Tumetumia mbinu za uchoraji ili kujieleza kwa sababu njia rahisi kwa watu wakiona vile kama vile ndo nawaelezea kwa njia ya rahisi ili waone pia.
Through exhibitions, and even students have exhibited their drawings and artwork so that they can be able to share with the students, fellow students and other people on the importance of Arabuko Sokoke Forest. There are important mammals, among them endangered species of birds. We also have the elephants in Arabuko Sokoke Forest. We have buffaloes, we have suni, we have the endangered elephant shrew, and some of the birds are endemic to Arabuko Sokoke Forest. That means they are not found easily in other pockets of forest, but only in Arabuko Sokoke Forest. So this is a very important ecosystem that needs to be taken care of, and the community can benefit through this forest.
Kama mimi niko na mizinga kwa wakati huu niko na mizinga 120 kwa sababu zingine zimeozaoza zikaharibika. Sasa zile ziko ni 120 ambayo ziko na nyuki. Najua ya kwamba ukikata mti hasa kwa wakati huu wa kiangazi, inakuwa mti utakufa kabisa, hautachipuka. Na wale pengine ni mti wa madawa unakufa, tunakosa madawa. Pengine ni mti wa matunda unakufa, tunakosa matunda.
Kwa hivyo nawaomba tushirikiane sisi sote, asasi za kiserikali, washikadau wetu, wazazi, wanafunzi na kila mmoja wetu, tuhakikishe kwamba tunalinda na kutunza mazingira yetu kupitia kwa ile mikakati yote, iwe upandaji wa miti, kutokata miti, na iwapo ukikata panda mbili ama zaidi.
We feel that when we empower these young kids with knowledge and with right information of conservation, they are able to grow up and become the ambassadors of wildlife conservation in future.
Ndio baadhi ya juhudi za kikundi cha Wildlife Clubs of Kenya tawi la Pwani katika swala zima la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, vile vile pia uharibifu wa mazingira. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana mwenzangu Hezron Kimari. Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Afya sasa inasema kuwa imeweka mipango thabiti ya kiafya kuhakikisha kuwa inadhibiti magonjwa ya kitropiki ambayo yameendelea kutelekezwa. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya magonjwa ya tropiki yaliyotelekezwa katika eneo la Marafa, kaunti ndogo ya Magarini, Waziri wa Afya Deborah Baraza Mlongo alisema wizara na wadau mbalimbali katika sekta ya afya wanafanya ama wanaweka mikakati ya kumaliza magonjwa hayo ifikapo mwaka wa 2027. Wakati huo huo, wadau wameitaka jamii kwa ujumla, haswa wagonjwa wa mishipa na matende, kujitokeza ili kufanyiwa upasuaji, kwani wagonjwa wengi wamekuwa wakiishi katika hali ya unyanyapaa, huku wengi wao hapo awali wakidai magonjwa hayo yamekuwa yakiambatanishwa na ushirikina.
Millions across 6 coastal counties, Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Lamu, and Tana River. The number of people requiring annual treatment has dropped from 4 million to just 12,000 residing in hot spot areas in Jomvu and Dau Islands.
We are proud to be part of the team that is fighting NTDs. And I am happy to report that in more than 10 counties are looking at Kala-azar, visceral leishmaniasis, elephantiasis, bilharzia, intestinal worms, and much more. We are collaborating with those counties towards elimination.
Watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka 2024 wamepata fursa ya mafunzo kuhusu kozi watakazofanya watakapojiunga na vyuo mbalimbali mwakani. Mafunzo hayo yaliyothaminiwa na Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Dedan Kimathi pamoja na wahisani wengine yanalenga kuhamasisha watahiniwa pamoja na wanafunzi wa shule za sekondari ili watakapochagua kozi wawe na ufahamu wa kutosha. Hii ni awamu ya pili ya hafla hiyo kufanyika. Clement Masombo alikuwa chuoni humo na kuzungumza na baadhi ya wadau.
Naam, shukrani sana. Watahiniwa waliofanya mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 wamepata fursa ya kupata mafunzo kuhusu kozi mbalimbali ambazo watakuwa wakifanya watakapojiunga na vyuo anuai na vyuo vikuu baadaye mwaka huu. Haya ni mafunzo ambayo yameandaliwa na Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Dedan Kimathi, kaunti hii ya Nyeri, pamoja na wadau kutoka sekta mbalimbali. Na kama unavyoona tu kwa sasa ni maonyesho ambayo yanaendelea. Upande huu ni wanafunzi kutoka idara mbalimbali za hiki chuo kikuu cha Dedan Kimathi wamezungukwa hivyo, pamoja na wadau ambao wamefika hapa pia kuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo ziko hapa. Na kwa sasa nitakuwa nikizungumza tu na wasimamizi wa chuo hiki. Nianze na naibu chansela ambaye ni Profesa Mshiri. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Utueleze, leo ni siku ambayo umealika wanafunzi watahiniwa waliofanya mtihani wa KCSE na tumeona vile vile wanafunzi wa shule za upili pia wamekuja. Umuhimu wa maonyesho ama wa hafla kama hii ya siku ya leo ni upi?
Thank you and asante KTN kwa kutupatia hii na wakati wa kuongea na wananchi na kuwaelezea the programs ama courses zenye tuna offer katika University of Dedan Kimathi University. And it's very important kwa sababu wanafunzi, especially wenye wamemaliza form 4 just last year, they are in the process of selecting the various courses they want to do. And we have done a major exhibition and we have an open day in the university, and we have over 5,000 students from various schools, from various Form 4 leavers, and we want them to learn about the various programs that we have in the university, in all our schools, in all our departments, and in every sector of the university. Ni ya muhimu kabisa kwa sababu wana wakati very important of making critical decisions about the programs, about the career choices, and this session we want to reach over 5,000 potential KCSE graduates who are joining university this year. Now we are very optimistic that many of them will be very informed about the various programs that we have. We have important bodies like KUCCPS, we have Higher Education Loans Board with us here, and they will have a chance to interact with the students and educate them about the various career choices that they are required to make. Asante sana, and we welcome all the students to come and learn and experience and make decisions about their future careers and program choices. Thank you.
Naam, shukran sana. Bila shaka huyu ni Profesa Muchiri ambaye ni naibu chansela wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Nizungumza na mmoja kati ya wazazi ambao pia wamefika hapa siku ya leo. Shukran sana. Ujitambulishe na wewe umefika hapa kama mzazi.
My name is Ng'ang'a Kuria na nimetoka hapa Nyeri. Nimekuja kuleta kijana yangu mwenye alimaliza shule mwaka uliopita, na wacha niseme kweli, I think by the time we were coming we were not very sure about which course he really want to pursue, but saa ile tumezunguka, by the time we were done, I must say that the session is quite informative. Na right now as I speak, we have settled on a certain course that we want to pursue. So ninge encourage other universities out there wafanye hivyo. And I also like to say that Nyeri we are blessed because Kimathi University, and Kimathi that is, it's a university of reasonable repute. So we are settled.
Shukran sana Ng'ang'a Kuria, huyo ni mzazi. Nizungumza na mwanafunzi mmoja pia wa chuo hiki. Uanze na jina lako, tueleze unafanya kozi ipi na kufikia sasa labda umeona masomo yako vipi hapa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi.
Allow me to speak in English. Naitwa Joy Wangechi Mureithi. Ninafanya chemical engineering na represent chemical engineering. So studying here has been one of my best experience. I've been able to learn more on technology, especially when it comes to chemical engineering, where we get to learn on producing raw materials and I mean producing products from raw materials using the best sustainable means. Yes.
Na kwa sasa unaweza sema labda ujumbe wako kwa wale ambao watahiniwa ambao walifanya mtihani wa KCSE 2024, unaweza waambiaje ambao pengine bado wana wasiwasi wapo wajiunge na Dedan Kimathi ama pengine waende chuo kingine?
For those from four leavers, Dedan Kimathi is the school to be because there's timely completion of studies. And also we get to have the best technology, and we have the student-centered learning, and you get to milk everything from the lecturers. Yeah.
Naam, shukrani sana. Tumalizia na huyu mungwana na akisema kwamba wana student centered learning, huko ni kumaanisha kwamba masomo yao ni masomo ambayo yanahusisha mwanafunzi kwa njia ya moja kwa moja. Tuzungumza na wewe, tueleze jina lako, kozi ipi na kufikia sasa masomo yako vipi katika chuo kizima cha Dedan Kimathi? Mwenzako hapa mwanafunzi amesema kwamba masomo ni ya student centered learning.
Yeah, so I am Joshua Nyandwaki, a mechatronics engineer currently awaiting graduation. I've been here for 5 years. And Dedan Kimathi is the best place you can come for engineering because the environment is friendly and academic centered. It's the best place currently in Kenya to pursue engineering because we have advanced facilities. As per the mechatronics department, we are way above all mechatronics department in Kenya. And as you currently know, this is among the only universities offering mechatronics, and it has the best facilities in engineering. So it's the best place you can come to. And I'll recommend to anyone who's out there, anyone who has finished their KCSE and is looking for a place to go, this is the place that you can come to. This is home, and it is the best place that I've been, and I've never regretted anything. Yeah.
Naam, shukrani sana. Bila shaka umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wadau ambao wamefika hapa. Tumezungumza na mzazi, tumezungumza na naibu chansela, tumezungumza na mwanafunzi na vilevile mmoja ambaye anangoja tu kufuzu, na wamesema kwamba maonyesho ama hafla kama hizi hapa ni muhimu sana kwa wanafunzi hasa wale ambao wanatarajia kufanya mtihani wa KCSE na wale ambao wamefanya lakini hawajajiunga na vyuo, kupata mwelekeo wa kozi zipi ambazo watachagua kufanya wanapoendeleza masomo yao.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia sehemu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno. Baadaye nitakaporejea tutakuwa sasa tunaingia kwenye mjadala ambapo leo tutakuwa tunaangazia maswala kuhusiana na afya ya uzazi. Na je, ufadhili wa kigeni ukiondolewa hali ikoje na taifa limejiandaa vipi kusimamia miradi yake?